Habari wapendwa, karibuni kwenye channel yangu. Leo nitaonyesha jinsi ya kusaga na kuhifadhi kitunguu saumu. Mahitaji yangu leo ni vitunguu saumu, tangawizi, olive oil na Maggi cube. Nitaanza kuvikatakata. Blender yangu haina nguvu sana, kwa hiyo nitabidi nivikatekate vifanye vidogo vidogo. Nitakata tangawizi, kisha nitakatakata vitunguu saumu. Nyingi huwa napenda kuchanganya na pilipili, lakini inakuwa ngumu sana kupikia kwa sababu watoto hawali. Kwenye friji na vitunguu na pilipili sijavitumia, pilipili ni kali sana. Mpaka nikipata wageni nikiwa nachoma vitu ndo natumia. Mahitaji yangu ndio kama hayo yanavyoonekana kwenye picha. Nimeshakatakata, nimeandaa kila kitu pamoja. Nitaweka mahitaji yangu kwenye blender. Kisha nitaweka mafuta ya olive oil. Unaweza kutumia mafuta yoyote au hata pia maji, ni uamuzi wako tu. Sema vizuri mafuta kwa sababu ni kinga, yanazuia visiharibike. Nitachomeka kwenye umeme kisha nitaanza kusaga. Saga mpaka uone umepata mchanganyiko ambao unaupenda wewe. Endelea kusaga mpaka vilainike kabisa na upate uzito unaopenda we mwenyewe. Vyangu vinaonekana hivyo, lakini nitaendelea kuvisaga tena. Nitakoroga. Mpaka hapa mchanganyiko wangu unaonekana umelainika sana tu kwa sababu unasagika moja kwa moja bila kukwama. Nitautoa, nitamimina kwenye kopo. Hilo kopo lilikuwa na vitunguu saumu vimeisha. Kwa hiyo nitamimina, au unaweza uka freeze, unaweza ukatunza sehemu yote unayotaka kutunza wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba usubscribe kama hujasubscribe. Siku njema.